Maadhimisho ya siku ya kimataifa dhidi ya ukeketaji yafanyika hapa Isiolo. Siku ya kimataifa ya kupambana na ukeketaji imefanyika hapa Isiolo ambapo washikadau mbalimbali wamefanya matembezi kuhusiana na kuachana na mila hiyo iliyopitwa na wakati. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Bi Ipato Surum ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kitaifa inayopambana na ukeketaji amekariri haja ya walioponea ukeketaji wasimame kidete kupambana na ukeketaji si tu kwao bali pia vizazi vyao.
Kwa hii mwaka survivors wajitokeze na waongee, waongelee wasichana wao, waongelee wasichana wa jirani, waongelee watoto wa watoto wao. Kama sisi wengine tushafika hapo, kuna watoto wa watoto wako, you need to protect them fully. So the voice of survivors is key in fighting FGM.
Kwa upande wake, msaidizi wa kamishna wa kaunti ya Isiolo Bwana Peter Njuguna ametoa wito kwa akina mama na wanaume kuwa kwenye mstari wa mbele katika kupambana na jinamizi la ukeketaji katika kaunti ya Isiolo, hususan wakati wa likizo.
Kuwa be the champions. Hiyo yenyewe ndio mnaweza maliza hii kitu. Mkikataa kabisa, mseme hatuwezi kaoa wasichana ambao wamekeketwa, wamama wenyewe ambao wanawapeleka watawacha, kwa sababu si kila mtu anataka msichana wake olewe akuwe na maisha mzuri. Kwa hivyo tusaidieni vijana, pigeni kabisa. Nawashukuru sana kwa kuwa I think you're the team that mtachange kitu hapa Isiolo. Labda wazee wengi walikubali, lakini nyinyi mkikataa, in future itaendelea ikipungua na itaisha.
Hayo yakijiri, Bwana Adan Hassan Tupi ambaye ni afisa anayesimamia mahusiano baina ya serikali na wafadhili katika kaunti ya Isiolo amesema kuwa wameweka sera ambayo wataiwasilisha katika bunge la kaunti ya Isiolo na kufanywa kuwa sheria kupambana na ukeketaji na wale ambao wanafanya ukeketaji.
Sisi kama county tuko na policy ambayo tunaanzisha na anti-FGM, na nataka kusema kwamba tuta fast track hiyo process ndio tupate sheria. Unajua kila kitu ukifanya ni mzuri ikuwe na hiyo sheria ya kupigana nao. So tukipata hiyo sheria tutahakikisha kwamba hii kitu imesimamishwa kabisa.
Bi Anab Kassim ambaye ni mwanaharakati wa mtandao wa upatanishi amesisitiza umuhimu wa kuwahusisha pakubwa viongozi wa kidini kwa kiwango cha juu katika vita dhidi ya ukeketaji katika gatuzi la Isiolo, hatua kwa hatua hadi washinde vita hivyo dhidi ya ukeketaji.
Nadhani ni wakati mzuri sana the religious leader wakuwa on board na waweze kuichukua hii hatua ya kuongelea mambo ya FGM katika level ya hali ya juu. Ukiangalia mkutano mwingi, the religious leaders are absent, na kuna component kidogo as a Muslim community. Unajua tunasema usiposema ukweli, aliye karibu yako ni adui yako ambaye ni mwongo. Kwa hivyo for us to say the truth is that there is that belief that ya kwamba FGM ni kitu inakubalika kidini.
Vilevile Bi Grace Lolim ambaye ni afisa mkuu wa shirika la Isiolo Gender Watch ametaja madhara yaletwayo na ukeketaji kwa wasichana na kina mama na pia umuhimu wa kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kueneza kampeni dhidi ya ukeketaji katika jamii kwa ujumla.
Sababu ukiangalia kwa education still huyu msichana kitu ya kwanza atajitenga na wengine, ya pili hata ile esteem ya kusoma inaisha, na unapata kwamba anaanza kuwa absent. Alafu na sisi pia tunasema we make the voice of a women in decision making, bring the voice of a women in decision making. Which women are we bringing the faces? Wote ambayo wakati wametairi washapeanwa.
Naye Bwana Abdikadir Osman kutoka shirika la Call for Change Isiolo amesema kuwa swala hili la ukeketaji litamalizika kwa asilimia 75 kwa kuwashirikisha wanachama wa nyumba kumi katika kila kijiji na wadi zote hapa Isiolo.
Kuna watu wanaitwa sub area na nyumba kumi. Tukifikia sub area na nyumba kumi within every ward and locations, tutakuwa tumefunga 75% ya kazi yetu, kwa sababu nyumba kumi moja akitrainiwa mahali ana represent watu wengi sana.
Na kama kuna changamoto ambayo inafanyika katika zile manyumba, anaweza kushika huyo mtu na akamleta pale kwa chifu.
Naye Bwana Abdi Osman kutoka shirika la Girl Child Care amesema kuwa wameweza kuwaokoa wasichana 18 ambao walikuwa wakiketwa na kuwarejesha shuleni na wanawafadhili kielimu kupitia michango ya kila mwezi na kusaidiwa na mashirika mbalimbali hapa Isiolo kuona kuwa wasichana hao wanaendelea vizuri katika masomo yao.
Mimi natoka kwenye shirika ambalo linajiita Girl Child Care, ambapo so far tunasaidia wasichana. Sasa hii I have 18 girls ambayo tumerescue na tumewarudisha shule through our monthly contribution. At least we cater for them school fees, uniform na zile dignity kits ambapo tunaweza kuwapatia. So tumeweza kusaidiwa na Action Aid pamoja na Gender Watch, na tunashukuru at least sisi kama vijana tumeamua lazima tukue mstari mbele.
Hayo yakiweza kujiri ni kwamba zaidi ya wasichana na wanawake milioni 200 walio hai leo wamefanya ukeketaji yani FGM katika nchi za bara Afrika, Mashariki ya Kati na Asia ambako ukeketaji unafanyika. Haya ni kwa mujibu wa takwimu kutoka shirika la afya duniani WHO. Humu nchini Kenya, ukeketaji mara nyingi hufanywa kwa wasichana wadogo kati ya umri wa miaka 15 hadi 49 waliweza kukeketwa ama walikeketwa wakiwa na umri kati ya miaka 10 hadi 14 nchini Kenya. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ya kupambana na ukeketaji duniani ni Her Voice, Her Future. Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, informing and entertaining.